Sheikh Kombo ametoa ombi hilo wakati wa kongamano la uzinduzi wa kampeni ya Madrasa ni Msingi pamoja na kuendesha harambee ya kuchangia vifaa vya ujenzi wa msikiti wa Sunna uliopo Kidatu Kilombero mkoani Morogoro.
Wito kwa serikali tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Vipindi jamani vya shule vimekuwa vingi mno kiasi kwamba watoto wanashindwa kwenda madrasa. Hebu Wizara ya Elimu ijaribu kukaa na kuangalia namna gani watoto wanaweza kuwa wanaruhusiwa kwenda kusoma madrasa. Mtoto anakaa shuleni mpaka saa 12 jioni, ni mtihani mkubwa. Saa ngapi anakwenda madrasa mtoto huyu kusoma? Wapi anakwenda kusoma mtoto anatoka shule saa 12 jioni?
Mwenyekiti wa TAUZAKTA mkoa wa Morogoro Sheikh Juma Kitunda anaeleza lengo la kufanyika kongamano hilo.
Mambo makuu mawili tuliandaa katika kongamano letu hili. Kwanza, kuna tashkili ya kuchangia ujenzi wa msikiti wetu huu hapa, yaani ina maana tunajenga nyumba ya Allah. La pili, Muislamu kuswali bila kuwa na elimu yote ya swala, ina maana swala yako itakwenda patupu. Ndio maana kuna madrasa ni msingi. Ina maana madrasa ni msingi. Kwanza soma, uijue vizuri dini yako, uijue elimu ya dini yako, umjue Mola wako, utamwabudu vizuri sana.
Akisoma risala mbele ya hadhara, Hija Kondo ameeleza kuwa msikiti waliokuwa wakitumia awali ulipitiwa na hifadhi ya barabara na kisha kuvunjwa ili kupisha ujenzi huo, ndipo zikaibuka harakati za ujenzi wa msikiti mpya.
Mwaka 2017 baada ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Kidatu Ifakara, ilionekana robo tatu ya msikiti upo katika hifadhi ya barabara, na miezi mitatu baadaye tulipewa noti ya uvunjwaji wa msikiti ili kupisha zoezi la ujenzi wa barabara. Waliamua msikiti uvunjwe ili kupisha takwa la kisheria, ndipo tulipovunja msikiti nasi tukajenga banda na kuanza ibada.
Kufuatia changamoto wanazopitia waumini wa msikiti huo, wamewaomba wadau mbalimbali na taasisi kuwasaidia kukamilisha ujenzi ambao kwa sasa upo ngazi ya boma.
Kuchangisha fedha za kununua eneo la msikiti na tumenunua, na hapo kapita kwa wadau mbalimbali kutusaidia wakati baada ya kununua msikiti na niyo eneo la msikiti, tukaja tukaanza tena harambee ya kuchanga changa, kufyatua tofali mpaka tumefikia hapa ili jengo.
Kama unavyoona hapa, changamoto yetu, jengo ni kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu kutokana na jinsi sisi tulivyojitahidi. Kwa hiyo mwishoni huku tumeshindwa.
Tunahitaji msikiti na kama hivyo mnaona sehemu ya kuswalia sio nzuri kwetu. Kwa hiyo hizi ndio changamoto zetu kwamba tunahitaji msikiti na kama mnavyoona msikiti sio mzuri, kwa maana ya jiografia msikiti sio nzuri. Kwa hiyo ni vema tupate msaada kwenye hilo ili msikiti uweze kuisha tuweze kuabudu. Kweli adha ya msikiti ni kubwa maeneo yetu haya.
Mpaka sasa inahitajika zaidi ya shilingi milioni 70 kukamilisha ujenzi wa msikiti huo. Nikiripoti kutoka Kidatu mkoani Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.